Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Hapa ndio kuna chemichemi ya kweli, taarifa kemkem, habari motomoto, habari ambayo imefichwa tunalifichua. Wacha nichukue fursa hii niwashukuru wale subscriber. Jana tulikuwa watu 2150, leo tumefika watu 2350. Kongole, asanteni sana kwa kushikilia chaneli ya Mjukuu wa Bunduki. Kama sio nyinyi, chaneli yangu hii ya Bunduki haingekuwepo. Asanteni sana, wacha Mungu azidi kuwanemesha. Siasa za Central Kenya, siasa inazidi kukua segemnege. Kuna mambo mengi ambayo inazidi kutendeka ndani ya ulingo wa siasa ya Mlima Kenya. Kuna wale wa mirengo ya Rais William Ruto na kuna wale wa mirengo wa naibu rais na kuna wale mirengo ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Kenya wa nne. Kuna nini jamaa? Kuna mambo gani? Mambo inazidi kuwa segemnege Central kwetu. Je, kuna nini jamani? Kama ni mara yako kwanza, nakuomba nipe support ya kusubscribe tena, share video.
Amechaguliwa, lakini asituletee fujo kwa mkutano hapa, hata kama ametumwa na naibu wa rais ama ametumwa na Wamatangi, asilete fujo kwa mkutano wa amani. Na ile mipango inapangwa hapa Mlima Kenya ya kuhakikisha hawa wabunge hawatekelezi kazi yao.
Kimani Ichung'wah ni mbunge wa Kikuyu constituency katika maeneo ya Kiambu County. Mheshimiwa Honorable Kimani Ichung'wah anadai ya kwamba kuna wale ambao wanapanga njama kumdhulumu baadhi ya wabunge ambao wanaunga Mheshimiwa Rais William Ruto mkono. Je, haya madai kuna ukweli ndani yake? Ukweli iliyoko ya kwamba kuna yale madharau Kimani Ichung'wah anajaribu kuleta maeneo ya Mlima Kenya na anataka kusema ya kwamba itamponda Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Ya kwamba mvutano kati ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na naibu rais Rigathi GACHAGUA si jambo geni, ni jambo ambalo tumeona ya kwamba hadi Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA amelivaa njuga ya kumshtumu na kumrudishia maneno ya kiwazi mbele ya halaiki ya watu. Kuna nini? Na ni jambo ipi ambayo inafanyika Central? Na ni kwa nini hawa wabunge wamegawanyika? Ukweli iliyoko ni hii ya kwamba kabla naibu rais Rigathi GACHAGUA kuteuliwa kama naibu wa William Ruto, akina Kimani Ichung'wah walikuwa wanaunga Profesa Kithure Kindiki mikono achaguliwe kama naibu wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Kuna mambo mengi ambayo inafanyika. Na kando na hayo, ukweli Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA, naibu rais wa Jamhuri wa Kenya, mambo inazidi kumrabikia kwa sababu jinsi alikuwa anasifu Mheshimiwa Rais William Ruto, Mheshimiwa Man Riggy G amebadilisha mkondo wake wa kisiasa. Aswa hivi karibuni Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA anamuunga Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mkono. Pia amesikika kiwazi hakimuomba msamaha ya kwamba asamehe kwa sababu yale makosa alifanya, kumkejeli mamake Mama Ngina na kumkejeli Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Na amesikika vyema akisema ya kwamba hatawahi ruhusu tena kiongozi yote pia kudhulumika ama kustumiwa kwa ajili wengine kutoka nje ya Mlima Kenya. Ndugu yangu, Central vitu inazidi kuenda vibaya. Kuna wale mirengo wa serikali na kuna wale mirengo wa naibu. Swali nyeti ambayo tunashindwa, ambayo tunajiuliza kama wachanganuzi, Kimani Ichung'wah ni kiongozi walio wengi kule bungeni. Naibu rais pia ni kiongozi anayesimamia katika baadhi ya maendeleo kwenye national government. Swali nyeti ni wapi viongozi kutoka Mlima Kenya walianza kukosana wao kwa wao? Hawa ni jambo lipi ambaye inafanya jamii ya Central wao kwa wao wanajibishana ama wanapigana wao?
Unasikiza vyema Mheshimiwa Kimani Ichung'wah anadai ya kwamba Wamatangi na Rigathi GACHAGUA wanatumia vijana kutoka Mlima Kenya vibaya kwa hujumu utendaji kazi wale wabunge ambao wanawaunga ama wanaunga Mheshimiwa Rais mkono. Swali nyeti, Rigathi GACHAGUA ni naibu ya kiongozi wa chama cha tawala, chama cha UDA. Kimani Ichung'wah ni mbunge aliyechaguliwa akapewa cheo ama nyadhifa kule bungeni, kiongozi walio wengi. Wamatangi ni gavana aliyechaguliwa chini ya chama tawala, chama cha UDA. Swali nyeti ambayo tunajiuliza kama wachanganuzi ni jambo lipi ambayo imetokea kati ya gavana Wamatangi na kati ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah? Ukweli iliyoko ni hivi. Hivi karibuni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah alikuwa anajaribu kucontrol County Assembly ya Kiambu, lakini vitu imeenda segemnege kwa sababu Rigathi GACHAGUA, Deputy President, aliwaita MCAs wote kutoka Mlima Kenya kwake kule makazi yake kule Karen, ili hawaongelesha, ambia kwamba mimi ndio kiongozi, mimi ndio boss. Kando na mimi, Uhuru Kenyatta ndio kiongozi wetu ya Mlima Kenya. Kando na hayo, mheshimu magavana wenu ili mfanye kazi pamoja kwa ajili ya maendeleo, wala si wabunge wanayefanya matakwa ya mtu kutoka nje ya Mlima Kenya. Ndugu yangu, siasa ya Central Kenya ni siasa ngumu, na jinsi mambo inazidi kuenda, tunaona ya kwamba Mheshimiwa Daktari William Ruto anazidi kupoteza kura kwingi sana Mlima Kenya. Kwa sababu gani? Kuna wale walipambaswa macho, lakini sasa hivi wamefunuliwa macho yao, wanajua ukweli mbivu na mbichi ya kwamba tulitumika kama chombo ya kupiga kura, tulitumika kama chombo ya kuweka mtu kwenye kiti, lakini sasa hivi tunajipigia sisi wenyewe debe ili tukae katika kwenye ile kiti, ama tutafute yule mtu ambaye anaweza kutusikiza malalamishi zetu. Hiyo ndio kweli ya mambo kati ya Mheshimiwa William Ruto na Rigathi GACHAGUA. Mambo haiko sawa. Kuna wale wanadhani ya kwamba ni mambo ya financial bill inapambasa Wakenya macho. Si hivyo, vitu iko tofauti kwa ground, ya kwamba naibu rais anaona ya kwamba walihadaiwa na serikali lao wao wenyewe waliibuni kama jamii kutoka Mlima Kenya. Hiyo ndio inaleta uhasama kati ya naibu rais na wale wabunge ambao wanamuunga William Ruto mkono kutoka Mlima Kenya. Ukweli iliyopo, kuna kitu moja Mheshimiwa Kimani Ichung'wah hanasahau ya kwamba ni kwa muda tu atakuwa anaimba wimbo ya Mheshimiwa Rais William Ruto, ya kwamba jinsi vitu inaenda hata yeye mwenyewe hatatemwa, hawekwe pembeni, kwa sababu zile namba Mheshimiwa Rais anahitaji kutoka Mlima Kenya inazidi kuondoka kwa Kimani Ichung'wah, inazidi kuondoka kwa baadhi ya wale wabunge ambao wanaounga Mheshimiwa Rais mkono. Ukweli ulioko, Kimani Ichung'wah hako kwa muda kwa Mheshimiwa Rais. Karibuni hatawekwa pembeni kwa sababu maslahi ambayo amepewa ama jukumu rasmi amepewa atekeleze kumsaidia Mheshimiwa Rais William Ruto kule Mlima Kenya ili akuwe na influence ama usemi, inazidi kutoka kwa Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah siasa zake hiko mahali patari. Kimani Ichung'wah anazidi kupoteza kila kuchao kwa sababu wale wapiga kura kutoka Mlima Kenya wote wamenawa mikono ndani ya serikali ya William Ruto kwa sababu biashara zao inazidi kuharibika kwa sababu ushuru kila ukuchao. Ukweli ulioko Kenya letu leo hii, hakuna mtu anataka kumsikia serikali ya Kenya Kwanza. Ndiposa unaona ya kwamba Mheshimiwa Naibu Rais Rigathi GACHAGUA ameona ya kwamba nikizidi kutetea serikali letu hii nitazidi kupoteza kwa wananchi. Sasa Rigathi GACHAGUA amerudi kwa wananchi. Kimani Ichung'wah bado ako ndani ya serikali kumprotect Mheshimiwa Rais na serikali kuu ya Kenya Kwanza. Hayo ndiyo mambo iliyopo Central Kenya. Na ngome ndiyo ilivyo. Na wakati Kimani Ichung'wah anasifu serikali yao, vitu inazidi kwenda segemnege kwa sababu wananchi wapiga kura Kenya mzima, ukiacha Central Kenya, wengi wao wamechoka na serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu maendeleo hazipo, miradi hazipo. Walimu ya junior secondary wameachishwa kazi kwa sababu walikuwa wanadai haki yao. Hiyo ndio swala ambao wananchi wapiga kura Ukitoka Central, kila mahali Kenya mzima, hakuna mtu ambaye anataka kumsikia masuala ya serikali ya Kenya Kwanza. Hiyo ndiyo maoni yangu. Maoni yako ni gani? Tuma maoni yako kwenye pale anwani ambayo inajulikana kama comment section, like video. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Ninawapenda nyinyi wote. Kaa hapa, nitazidi kuwafahamisha mapya. Kijana Uhuru Kenyatta, Aspirants 2027 constituency Embakasi Central. Ninakuja kuvai kama mjumbe kule Embakasi Central, Nairobi County. Asanteni sana.